Binadamu muishi vizuri lazima kuwe na misunderstand ili ujue udhaifu wako uko wapi ili uishi naye vizuri. So kama ulikuwa na question kuhusiana na Eskide na management ambayo alikuwa nao mpaka ikatokea misunderstanding, Ubavu TV Online, na leo tuko tena maeneo yetu ya kujidai. Wanafunzi wote in town tunakutana darasani na kipindi ni Backbencher right now. So tuko tena maeneo ya street, tumemtembelea msanii mkubwa sana anaitwa Eskide, mtoto wa Mama Shamte. Leo tunaenda kupiga naye story mbili tatu, endelea kuchill na sisi Backbencher time hii hapa ili kujua kwa nini Eskide yuko kimya na kitu gani ambacho kinamfanya awe kimya. Endelea kuchill na mimi, naitwa Mula Young Capacity. It is what it is. I'm Touch boy, you can call me Tajua Wewe. As you know, it's Backbencher baby. Na leo niko na timu weo, you know, toto la Mama Shamte in the house. Umeona bana, tumejaribu kumdodoza dodoza mpaka leo tumetimba kwenye street. Namzungumzia legendary Eskide, mtoto la Mama Shamte in the house. Na leo tumechill moja kwa moja mpaka kwao. Umeona bana. Eh bana, Eskide, mambo vipi?
Bwana fresh mwanangu.
Bana uko poa?
Niko good kabisa.
Bwana, long time sana. Watu waliwishi kuna kipindi ulikuwa na trending za kuachana sana wasanii. Kwa nini ulikuwa unaachana sana wasanii?
Amna ule niseme ni muziki wangu tu ambao yani mashabiki wangu ndio chakula chao, yani wanapenda. Ina maana hata kama nikaimba labda nyimbo ya mapenzi au nyimbo ya aina yoyote yani, umeona bwana.
Yeah, man.
Lakini mashabiki wangu yani chakula chao ni kile. Yani sawa sawa niseme wateja wangu, yani wateja wa muziki wangu wanapenda design ya muziki ninaofanya yani.
Yeah, man. That's what's up.
Umeelewa, ya iko hivyo.
Of course. Nimependa pia Eskide kwenye upande wa question yuko vizuri, anajibu ananyosha. You know, Eskide, tulikuwa hivi karibuni tulikuwa hatukusikii, ulikuwa kimya sana, you know. Atajua ukimya unasababishwa na nini Eskide?
Okay, niseme ni utaratibu wa kazi. Umeona, kwa sababu nilikuwa na uongozi, kwa so nilikuwa sijipangii mimi mwenyewe kutoa kazi yani.
Yeah, man.
Umeona, tofauti na kipindi kile kwamba naamua tu.
Ah, okay.
Nikisema wiki hii naachia ngoma 10 naachia, wiki ijayo ngoma naachia, ala usimenielewa bwana. Kwa hiyo ni utaratibu baada ya kuwa na management, kwa hiyo nikawa napangiwa bwana, tukiachia ngoma mwezi huu mpaka miezi miwili, umeona bwana.
Yeah, man.
Kwa hiyo ndio maana ukaona labda kimya niseme, lakini sasa hivi tegemea mwendo ule ule kwa sababu nimeshamaliza mkataba na washikaji.
Ah, okay. Kwenye upande wapo wa mkataba au management, tulisikia kidogo kulikuwa na misunderstanding kati ya wewe na management ambayo inakusimamia wewe Eskide.
Ndio ya. Kuna matatizo yalitokea, unajua kikazi one time kuna vitu vingi.
Yeah, man, yeah.
Umeona, vingine vinakuwa nyuma panzia niseme. Management ni kitu ambacho kinamsupport labda niseme msanii kwa
Yeah, of course, kwa kila jambo, yes.
kila anachokifanya katika mazingira yake ya kazi, umeelewa? Kwa hiyo kuna tofauti fulani zilitokea baada ya kuhamishwa Tabata, kuhamishwa Kigamboni kule, kuna tofauti kidogo zilitokea, umeona bwana.
Yeah, of course. Ndio. Ndio, ndio.
Kwa hiyo ina maana kuna mambo fulani yalitokea, matatizo madogo madogo, ni mambo ya kikazi niseme, umeona bwana.
Yeah, man, yeah, man.
Kwa hiyo mimi kidogo nikaomba niseme kama na bwana, kutokana na mazingira, kwa sababu kule nilipokuwa naishi kuna moja mbili tatu zilitokea kutokana na unajua kwa mfano unajua mwenyewe unaelewa nadhani mambo hayo bwana.
Yeah, Mr. Of course, yeah.
Kama ndoa bwana ikiharibika, unakuta bwana basi mama mtu anachukua vyombo vyake, ukachukua kibakuli chake hivyo. Kwa hiyo kuna matatizo madogo yalitokea, umeona. Na hata hivyo sio kusema labda ni ugomvi, ni masuala tu ya maelewano au ya kuongea tu kikazi kawaida, ila story tunapiga na wana fresh, na hata hivyo hatujamaliza kwa sababu kwangu kupo vile vile kumefungwa, ila kwa sasa hivi niseme kwa kipindi hiki nimerudi nyumbani Mbagala, umeona bwana, na nimechukua nyumba Mbagala, kwa hiyo niko Mbagala, lakini kule hakuna nilichokitoa hata kimoja, umeona bwana.
Ndio. Hata kimoja. Yeah, man.
Na washikaji kifupi niko nao, na hata hivyo mwezi wa 7 tunamalizana kiufupi yani.
Yeah, of course.
Kwa baada hapo watu watajua kama naendelea kazi na washikaji au kama nitafanya mwenyewe kama zamani.
Yeah, man. Yeah, man. Usichokijua, ili binadamu muishi vizuri lazima kuwe na misunderstanding ili ujue udhaifu wako uko wapi ili uishi naye vizuri. So kama ulikuwa na question kuhusiana na Eskide na management ambayo alikuwa nao mpaka ikatokea misunderstanding, Eskide kafungua kwamba misunderstanding hakuna tena. Eskide, hapa kipindi cha nyuma wakati upo katika trending ya kutosha, ulikuwa kuna nyimbo moja watu walikuwa wanaidisi sana. Ile ngoma ulikuwa unamzungumzia Diamond Platnumz. Kwamba unamjua vizuri Diamond. Unamjuaje Diamond?
Okay, si ni watu ambao tunafanya sanaa kama mimi na wewe Mura niseme muda mrefu.
Yeah, man, yeah, man. Yes.
Kwa hiyo tunakutana sehemu tofauti. Unajua wanasanaa wote ni ndugu. Umeona bwana.
Yeah, sahihi sana.
Kwa hiyo ina maana sema tu tunakuwa tunazidiana tu vipimo.
Yeah, kweli.
Umeona, unaweza wewe ukatangulia tukakutana mbele, lakini kwamba tunajuana.
Ndio, ndio, ndio.
Umeona. Kwa ukiongelea kuhusu kumjua Diamond namfahamu kwa sababu ni mwanaharakati mwenzangu. Alafu zamani ninavyosema hata blaza sikosei, ni blaza.
Ndio.
Sio, umeelewa bwana? Iko hivyo yani. Kwa hiyo ina maana ni mtu ambaye namfahamu kiharakati na kila kitu na tumeishi pamoja muda mrefu. Umeona bwana, kabla hapo alipofikia, sio, umeelewa? Kwa hiyo ni mtu kifupi ambaye namfahamu hivyo yani.
That's what's up.